Rehema na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo ziwe pamoja nasi. Karibu tusikilize unabii unasemaje kuhusu haya machafuko, maana kila jambo linalotokea limeshatabiriwa, kwa hiyo linakuwa linatimiza unabii. Kumbuka tupo nyakati za mwisho, nyakati za hatari. Tuanze kusoma Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza. Biblia inasema, lakini fahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiopenda kwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Kwa hiyo hizi ni nyakati za mwisho. Biblia inasema ni nyakati za hatari, kutakuwa kuna watu wakali na wasiopenda suluhu. Unaona jinsi gani watu wanaouana, ule utu ubinadamu haupo, watu wamekuwa kama vile wanyama. Kwa hiyo hizi ni nyakati za mwisho. Biblia inasema kwamba watu watakuwa wakali, wasiopenda suluhu. Lakini tuangalie pia katika kitabu cha Roho ya Unabii inazungumziaje kuhusu haya machafuko. Nitasoma kitabu kinaitwa The Great Controversy ukurasa 589 hadi 590. Roho ya Unabii inasema shetani husababisha magonjwa na maafa ili kufikia malengo yake, hujaribu kuharibu mimea na wanyama. Pia anawatia watu katika matatizo. Maafa haya yote ni sehemu ya vita kati ya Kristo na shetani na yanaonyesha kwamba tunakaribia wakati wa mwisho. Kwa hiyo roho ya unabii inasema shetani husababisha maafa. Kwa hiyo haya maafa yanayotokea, watu kuuana, huu sio mpango wa Mungu, ila huu ni mpango wa shetani. Huu ni mpango wa shetani. Anasema hizi ni nyakati za mwisho, unabii unatimia. Roho ya unabii inasema shetani husababisha maafa ili kuwatia watu katika matatizo. Lakini pia tuongeze kitabu kingine The Great Controversy ukurasa wa 621. Roho ya unabii inasema nyakati za hatari ziko mbele yetu, tuko nyakati za hatari. Inaendelea kusema hukumu za Mungu zinatisha. Pepo waovu wanawachochea viongozi wa dini na serikali ili kufanya maamuzi. Narudia, pepo waovu wanawachochea viongozi wa dini na serikali ili kufanya maamuzi yanayoweza kupelekea shida kubwa, lakini Mungu atahifadhi watu wake wanaomtii. Kwa hiyo roho ya nabii inasema pepo waovu, yani mapepo yanawachochea viongozi wa dini na serikali kufanya maamuzi ambayo yataleta shida kwa watu. Kwa hiyo unaona wananchi wanapinga maamuzi yaliyotolewa kwa sababu kumbe kuna pepo waovu wanakuwa wanachomeka. Sema hizi ni nyakati za mwisho, unabii unatimia. Lakini pia nitasoma kitabu kingine cha Maranatha ukurasa wa 175. Roho ya nabii inasema tunapoelekea nyakati za mwisho, majaribu na maafa yataongezeka, lakini tuwe na amani na tumaini kwamba Mungu yupo nasi. Shetani anafanya kazi kwa bidii, lakini Mungu atawasaidia wale wanaomtegemea. Kwa hiyo majanga, maafa kama haya kuongezeka ni sehemu mojawapo ya unabii, lakini wale ambao wanamtegemea Mungu, Mungu atakuwa pamoja nao. Tuongeze kitabu kingine cha The Great Controversy ukurasa wa 622. Roho ya nabii inasema nyakati za hatari ziko mbele yetu. Roho wa Mungu anaondoka kwa hatua kwa hatua kutoka duniani. Shetani anaongeza nguvu zake ili kuleta machafuko na uharibifu. Kumbe haya machafuko na uharibifu ni mpango wa shetani, sio mpango wa Mungu. Anasema shetani anaongeza nguvu zake ili kuleta machafuko na uharibifu. Wale wanaomtii Mungu pekee ndio watakaosimama imara katika hizi nyakati ngumu. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, haya machafuko ni mpango wa shetani, unabii unatimia, sio mpango wa Mungu. Kwa hiyo Biblia inasema wale wanaomtii Mungu, Mungu atawaepusha. Kwa hiyo kanisa, wito wangu naomba tumuombe Mungu. Mungu ndiyo mwenye uwezo wa kuondoa hizi ila za shetani, lakini pia hii ni sehemu ya unabii kwamba tunakaribia saa ya kuja kwa Yesu Kristo. Huu ni wakati wa mwisho. Kwa hiyo jiweke tayari, tengeneza ili siku ya Bwana itakapokuja jina lako liwe limeandikwa katika kitabu cha uzima. Mungu wa mbinguni.